Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimtaja Mheshimiwa Dr. Charles Kimei, Mheshimiwa Vuma Augustine Holle ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa kusimama siku ya leo kuzungumza machache yanayotokana na majadiliano kwenye kamati yetu ya bajeti ambapo mimi ni mjumbe. Lakini nianze kwa kutoa pongezi kubwa sana, nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anaongoza serikali yake na namna ambavyo amewezesha serikali hii kufikia yale malengo makubwa ya kiuchumi ambayo tulijiwekea kwenye mwaka huo 2022/23 na kwenye nusu ya mwaka huu wa 2023/24. Kusema kweli malengo mengi yamefikiwa. Ukienda kwenye upande wa mapato tumefikia lengo kwa asilimia takriban 94. Upande wa matumizi of course inatumika ikipatikana fedha, lakini niseme kwamba uzuri mmoja kwamba ukiangalia overall nakisi ile ya budget ambayo tulitarajia iwe around 3% bado imeko kwenye asilimia 3.6. Sio mbaya kwa sababu ni ndogo sana kulinganisha na za wenzetu hapa jirani wanazungumzia asilimia 7. Na ni kweli kwamba ukitaka kuwa na uchumi tulivu sana, basi unataka kuwa na nakisi ya budget ndogo, maana yake huwezi hufanyi deficit financing kubwa, na hiyo ni njia moja ya kudhibiti bei, mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho mimi nikizungumzie zaidi ni swala zima la ukuaji wa pato letu la taifa ambalo kwa bahati mbaya bado tuko kwenye asilimia 5, around asilimia 5. Tunatarajia sasa mwaka huu 2023 tufikie asilimia 5.3, lakini ni chini ya lengo lililokuwa kwenye dira ya 2020 ambayo ilisema iwe ni zaidi ya asilimia 8, na tuliweza kufikia kule hapo nyuma, tukafikia around 6-7%, na ukweli ni kwamba tulipofika kwenye growth ile, nashangaa kwamba kuna taasisi za kimataifa hazikutupongeza, lakini sasa hivi tuko asilimia 5 wanatupongeza, basi kuna mahali kitu kimejificha. Lakini niseme hivi, tatizo la ukuaji wa pato la taifa hapa nchini hatujapata ufumbuzi wake na hatujajua chanzo chake ni nini. Hatujabaini sawa sawa. Na ngoja mkinipa fursa nielezee kwa nini nasema hivi. Tulikuwa tunasema mambo ya blueprint, tukifanya blueprint ile tukatekeleza, basi sekta binafsi itaibuka. Tukasema kwamba tukifanya tukiboresha miundombinu sekta binafsi itachangamka, lakini haya jambo hayajatokea. Kwa nini? Niseme hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, ili pato la taifa likue, kichocheo kikubwa licha ya kuwa na rasilimali ya watu na rasilimali ya resources ya land ambayo ni very rich, tunahitaji financial resources. Na financial resources zipo. Watu tuliwapa jukumu la kukusanya akiba zote za watu binafsi hapa nchini ni mabenki. Sasa tuseme kwamba tumeona kwamba kweli benki zimeweza kuongeza mikopo kwa sekta binafsi kwa asilimia 16, na mwaka juzi ilikuwa asilimia 20 na ushehe. Sasa lakini tunasema kwa nini hili ongezeko halichochei ukuaji wa pato la taifa? Kwa nini halichochei? Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niwasilishe kwamba ukweli ni kwamba haliwezi kuchochea kwa sababu mabenki yameondoka kwenye commercial banking proper, kwenye kukopesha kwa business sector, wanaenda kukopesha kwa sekta ya consumption, sekta ya watu binafsi. Ndio sababu unaona mabenki yanakimbizana na watu walioajiriwa kukopesha watu wenye mishahara ili wasifanye riski yoyote. Na maana yake ni kwamba sisi kwa mfano hapa bungeni na kwenye kamati yetu tulisema wapunguze riba wanayotoza kwa fedha hii ambayo wanakusanya Kwa urahisi bila kuingia kwenye risk. Sasa issue inajitokeza hapa, nasema na kwa nini mabenki yafanye hivi? Kwa sababu tulipokuwa sisi tunaanza benki pale, nilipokuwa pale benki na tunaanzisha ile benki, tunakimbizana na wateja kwenye corporate sector. Na kitu kilichokuwa kimetukuza tukaanza kukua haraka ni kwamba corporate banking, yani mikopo kwa wateja wakubwa kwenye biashara na kwenye uzalishaji, tulikuwa tunakimbizana nao na tulikuwa tunawafanya wao wanakuwa ni marafiki zetu, sio tupate hongo, ila tuweze kuwakuza na wale wateja ambao ni endelevu kwa mabenki. Sasa hivi badala ya kukimbizana na hiyo corporate sector ambayo ndio inazalisha, ndio inafanya biashara, ndio kwenye utalii ndio ipo, unakuta kwamba mabenki yanakimbizana kufanya michapalo huku na kule ili sisi tukachukue mikopo kwa bei ambayo ni ile ile ya corporate sector. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hatuwezi kukua. Sasa kilichopo ni hivi, kilichofanya mabenki yafanye hivyo ni sio kana kwamba ni wao wenyewe. Benki Kuu imeweka hii limit ya kwamba mikopo chechefu isizidi 5%. Okay, ni nani ataniambia kwamba atachukua atafanya biashara kuanzia mwaka wa kwanza aweze kulimit risk yake ya kutokuweza kulipa au ya kudefault risk yake kwa 5%? Mtu aliyefanya biashara yote atasema is impossible kabisa. Tena wengine tena wenye kilimo is impossible. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua mikopo tukijua kwamba tutafanya restructuring, tutafanya, lakini unajua kwamba unachukua risk above 5%, unachukua 10%, 15%. Benki inachukua, inaweza ikachukua mwaka wa kwanza, lakini baada ya miaka miwili yule mtu anatana around anakuwa mteja mzuri. Kwa hiyo watu tunakopesha wale watu. Sasa hivi kwa sababu ya huwezi kufikia hiyo limit ya 5%, mikopo chechefu ya 5%, the only thing you can do ni kutafuta wakopaji ambao wana cash flow ambayo ni guaranteed, ambao ni wafanyikazi kwenye serikali, bungeni na kwenye mashirika makubwa, lakini sio kukopesha business, sio kukopesha business kabisa. Kwa hiyo tatizo ni hilo, na mimi nasema kwamba ukiangalia kwamba mabenki yamekuwa overcapitalized sasa hivi kwa sababu risk ile ya kwao, risk premium zao zimeshuka sana. Kwa hiyo wanafanya faida bila kutumia any capital, wako overcapitalized. Kwa hiyo badala ya kuwa na capital minimum ya about 14.5% ambayo ndio required, wako kwenye 20%. Wame accumulate capital kwa sababu they are not taking risk but they are getting a lot of profit. Sasa tatizo ndio hilo. Nasema hivi kwamba kama hatuta address hilo issue kwamba sekta hii ya benki ambayo imekusanya akiba zetu ikopeshe private investors kwenye business, hata kwenye biashara ndio sawa, lakini mnyororo mzima wa biashara, basi tusipofanya vile hatutaweza kuona huu tumeepukana na hili tatizo. Sasa niseme cha pili ni hili, utaona pia kwamba tumeweza ku maintain very low inflation. Tujiulize, je, kwa nini basi tusiweke target ya inflation ya 0? Kama tungetaka low inflation basi sema iwe 0, lakini tunaweka lengo kwamba target iwe 3. Na kwa nini iwe 3? Ukikaa kwenye TV unaangalia Bloomberg, utakuta kwamba watu wanasubiri kila wakati wanasubiri takwimu inapokuwa released ya inflation rate Marekani, kwenye nchi zote mtu anasema inflation wamesema ngapi? Je, kwa hiyo Federal Reserve itaongeza riba, itafanyika kwa sababu inflation ikipanda riba inatakiwa ishuke, ipande na kadhalika. Sasa hivi sisi tumekuwa na 3% constant, ni figure ambayo ni constant sasa hivi kwa miaka mingi, ni lengo letu. Sasa unauliza, what do you do when you have a low inflation ambayo iko very low? What faida yake ni nini? Utakuta kwamba faida ni ndogo sana. Maana yake ni kwamba tumezuia kuingiza fedha kwenye mzunguko kwa mikopo, kwa sababu fedha kwenye mzunguko inaingia kwa mikopo. Hamna mtu anaweza kuchukua, hujaweza kukuta mtu anaweza kuchukua pale benki kuu, ataipataje hiyo fedha ya benki kuu bila kuchukua mkopo benki? Kwa hiyo mabenki ndio yana create money, na hivyo create money ndio inachochea uchumi. Sasa maana kusema kwamba wewe umekandamiza kwenye 3%, maana yake kwamba unasema kwamba mikopo isitoke na fedha isizunguke. Na issue ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye wahi kuja hapa mchumi akasema inflation, optimal inflation ni nini. Sasa optimal inflation kwa Marekani inaweza ikawa 3% kwa sababu wako kwenye almost full employment. Employment yao, unemployment yao ni around 5-6%. Unemployment yetu kwa kipimo ambacho sio, yani sijui kipimo cha nilizosema 14%, lakini nasema ukihesabu Partially employed people. Mtu anafanya kazi masaa mawili alafu anaenda kunywa chai, anakaa kijiwe. Pengine unemployment yetu iko 20-30%. Kwa hiyo na kuna watu na ili kuonyesha kwamba kuna unemployment ni kubwa, ni kwamba kuna watu wako tayari kufanya kazi bure. Mimi watu wananifuata wananiambia tutafutie tu tukajishikize pale hata temporary, alafu tutakaa tu pale, msilipe chochote. Kwa sababu watu hawana. Sasa mtu unaogopa inflation kwamba itakuwa driven kama resources ziko full employed. Sisi tuna resources ambazo haziko employed, watu, ardhi, sijui na kitu gani kingine hicho, na hizo financial resources ambazo haziendi the right place. So, lazima tumuombe governor kwanza angalie hiyo issue kwamba you don't just want banks that they don't lend to. Yeah, actually watu wanasema hizi banks zetu hapa ni saving banks. They are not commercial banks at all. Katika nadharia ya finance, hizi benki zetu ni saving bank basi. Kwa hiyo hazisaidii, hazitaka hazisaidii. Kwa wanachukua hela wanaweka, sijui wanawapa watu zinaenda enda ovyo ovyo, alafu hazisaidii kwenye kutekeleza, kutengeneza ajira, kufanya nini na nini. Lazima tuangalie zaidi.
Taarifa.
Mwenyekiti, niseme kwamba kusema kweli,
Taarifa. Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Msukuma, kwa muda wake umeisha, nimemuongezea, lakini nakupa ruhusa utoe taarifa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa napenda kumpa taarifa mzungumzaji, anatoa somo zuri sana kwa leo, mpaka na mimi daktari nimeappreciate. Sasa nilikuwa nakuomba mwenyekiti umuongeze walau dakika 5 tu ili somo lituingie vizuri.
Mheshimiwa Dr. Charles, naomba uendelee kidogo.
Taarifa yako Mheshimiwa Msukuma, Dr. Msukuma, nashukuru sana kwa taarifa yako. Lakini ndio nasema hivi kwamba katika hilo ni kwamba kuna mikopo ile tunayozungumza, kuna itakayoenda kwenye private sector, yes, lakini wakati private sector inakuwa kwamba inasuasua, haichukui ile mikopo na kuingiza kwenye miradi, serikali pia kwa widen ile nakisi ya budget, wanafanya deficit financing, wanaweza kuchukua mikopo pia kwenye mabenki yetu wakaipeleka hata kwenye ile mifuko ya uwezeshaji kama ikiwa imeundwa sawa sawa. Kwa hiyo miundo ya uwezeshaji ile ya 10 ambayo ni 10 na 4 2 2, na ukatumia njia nyingine ukaiweka hizo zote mahali pamoja, ukaunda hata guarantee fund ambayo itakuwa ina guarantee watu wote na pesa itakuwa ni nyingi. Alafu serikali sasa ikaweza kutumia hiyo hela ikaingiza kule, watu wanakopeshwa hata kama kwa masharti nafuu. Na hii TIB tunaambiwa hapa kwamba ina matatizo. TIB waambiwa focus kwenye kitu kimoja tu. Wachukue vijana wajasiriamali wawili kwenye incubation viatamishi, wakishaweka kwenye incubation wanawapa mitaji, wanaenda kuwasimamia huko mtaani, wanafanya kazi kwa kutumia agents. Na hao watu ndio wataanza kuibua uchumi tofauti. Lakini wewe unaambia TIB sijui kagae mafuta sijui wapi, kagae magesi, majiko ya gesi. What are you doing? Kwa nini tusiwape kazi hiyo kwamba ninyi haya makubwa mmeshindwa? Haya corporate lending wameshindwa. Sasa kama umeshindwa corporate lending, nenda kule kwa wale ambao tunahitaji na startups hapa nchini hamna mkopeshaji. Sio commercial banks. Lazima hizi benki zetu ambazo tumeziunda kwa mtaji ya serikali basi ndio zifanye hiyo kazi ya kuwatamisha nani startups, na hiyo itasaidia sasa kuibua vitu tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba ukienda kwenye mabenki kitu kinachoumiza sana, corporate banking departments zilizokuwa tumezikuza yani ndio zinazunguka kwa wateja wengi wako hapa wanajua, wanakumbuka wale vijana wangu akina Mlabwa, akina Alfred Philip Alfred na wengine, wanakimbizana nao, wanaenda kuwasaidia. Alafu hii miradi mnayoona, hii miradi mikubwa tunayoiona sasa hivi mingi ilitokana na corporate lending basi. Na wakati ule watu kimbizani na consumer lending. Consumer lending ni hii personal loans ambazo sasa hivi zina occupy more than 35% ya mikopo yote hapa nchini, na nyingine inakuwa kwenye serikali na nini. Lakini nataka kuomba kwamba kweli tujaribu kuangalia upya na tubuni upya mambo ya blueprint. Inaona haisaidii sana ndio, lakini yale ni madogo sana. Lazima tuibue mambo mapya haya. Na niseme mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu naona na nisije natumai kazi kubwa hapa tulionayo hapa bungeni ndio hii ya kuwezesha Pato letu la taifa lianze kukua kwa haraka zaidi, linakuwa lakini likue kwa haraka sana, kwa sababu we have the wherewithal za kufanya hiyo pato la taifa likue haraka. Na kwa hiyo kama tunazo tufanye hilo, ili hiyo ni ndio njia pekee ya kuboresha maisha ya Mtanzania, ndio njia pekee ya kufikia lengo na dira yetu ya kwamba tunataka tuboreshe maisha ya Mtanzania. Lazima tufanye hayo na mengine ambayo sasa kwa sababu ya muda naomba niishie hapo. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Charles Kimei kwa mchango wako ambao umewaridhisha wengi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.